Anasema kila mtu ambaye hakuwapata hao watu saba, basi ugawaji wake, yani elimu yake itakuwa haikufagia. Kuna dhulma ndani. So ndio walipambana wakatufikishia hii hali, hii fiqhi kutoka kwake, kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahnu mara aina sahabata rasulillah, hakuna mtu alimuonaga sahaba, hakuna hata huyu, hata mmoja katika sisi. Lakini watoto zao walipokea kwa masahaba, na hao watoto wakawapa wengine, hivyo ndivyo wakaenda wanahamishiana mpaka imetufikia Qur'an, zikatufikia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu Urwa huyu ni mmoja katika wale watu saba ambao wametajwa kuwa ni fuqahaul Madina. Anasema hivi, walaqad haddathatni Aisha, alinambia Aisha, alinizungumza Aisha. Na huu ni uslubu katika ilmu alhadithi, ahlul hadithi humu ahlun nabii, yani watu wa hadithi ndio watu wa Mtume. Watu wa hadithi wanasema amenihadisia, amenihadisia. Hadithi maana yake ni maneno, lakini ukisema hadithu rasulillah, maneno ya Mtume Muhammad ni wahi. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wahi. Walimuuliza Mtume, tutakuwa tunaandika maneno yako, kuna wakati umekasirika na una furaha? Akasema hapatoki katika mdomo wangu huyu isipokuwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, anasema Aisha aliniambia, na kauli ya sahaba katika jamahirul fuqaha ni hujja, ni hoja. Yani kauli ya sahaba ni hoja. Nimeeleweka vizuri? Ha? Nimeeleweka vizuri? Kauli ya sahaba ni hoja. Dalili Waislamu, kitabu. Kitabu ni dalili, yani Qur'an ni dalili na hadithi. Na maneno ya maswahaba ni hoja kwako wewe. Kwa nini Mungu alisemaga na maswahaba mnalazimika kuwafuata? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum, wale waliotangulia maswahaba wa Maka na wale waliotangulia maswahaba wa Madina, hayo makundi mawili. Na kundi la tatu ambalo mimi nitalikubali ni lile litafuata hayo makundi mawili. Anasema Mwenyezi Mungu hao ndio watawaridhia. Ina maana duniani lazima uwe katika moja katika makundi matatu. Hauko tafuta dini nyingine. Tafuta dini nyingine. Kundi la kwanza lazima ima uwe swahaba mwenye asili ya wapi? Ya Maka. Au uwe swahaba mwenye asili, au mfuasi wa hayo makundi mawili. Imamu al-Amini ambaye aliandika kitabu Adwaul Bayan, walitoka Shia kutoka Iran, wakaja wanasema tunataka kujadiliana na nyie. Imamu alikuwa alim kabir al-allama, akawasikiliza akamwambia mimi niko tayari, lakini nataka mnijibu. Nyie ni katika muhajirun, watu wa maswahaba wa Maka? Akasema hapana. Nyie ni katika maswahaba wa Madina? Akasema hapana. Akasema wallahi inni ushhidullah, na mimi naapa kuwa nyie sio wafuasi wa hayo makundi mawili. Ndugu zangu Waislamu, Urwa anasema nimeambiwa na Aisha. Na Aisha mnamfahamu ni katika watu saba waliopokea hadithi nyingi. Watu saba waliopokea hadithi nyingi, Aisha yumo hemo. Sawa? Aisha yumo hemo. Aisha na Abu Huraira na Abdullah ibn Umar na Anas ibn Malik na Jabir ibn Abdullah, kisha na Abu Sa'id al-Khudri na Abdullah ibn Umar. Nishamtaja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hawa ndio watu saba waliopokea hadithi nyingi kuzidi wengine. Qila ashra, kuna kauli zingine zikasema ni 10, lakini hawa watu saba majina yao yatajikariri hata katika wale watu 10. Tunapozungumza hivyo ni kuondoa zile shubha. Hapana shubha zinakuja mjini kuonesha kuwa hivi Abu Huraira, kwa nini kila hadithi ni Abu Huraira? Hapana, ni wengi, wewe ndio hauwajui. Kama ingelikuwa hivyo wanasema kuna kupendelea. Abu Bakr Siddiq ndio Ndio imamu baada kiongozi, mtu bora baada ya mitume na manabii katika mu'taqad ahli sunna wal jamaa. Kwa nini sasa yeye hakupokea nyingi? Na ndio mtu wa kwanza kuanza kuslimu. Masala ni masala ya wakati. Wakati wanakwenda kutafuta riziki, hum kibar, ni wakubwa wa mafamilia, wanakwenda kutafuta riziki. Kuna watu ambao wanabaki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ambao wanabaki wanaweza kuwa ni vijana hawajaanza kazi na majukumu yao ni madogo. Na Abu Huraira alikuwa anaishi msikitini katika Ahlu Sufa mpaka ikafikia yeye mwenyewe akajitegemea. Aisha alikuwa ni mke wa Mtume, ina maana vyenye Mtume atasema vingi atavichukua yeye, atavielewa yeye. Mfano usiku mzima wote na Mtume usiku mzima, haiwezekani. Alafu kumbukeni Aisha pia ni mke wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zamanan, yani kuoa. Mke wa kwanza aliyeolewa na Khadija, fawafatha almania, akafa Khadija. Alipoondoka mke wa pili alikuwa nani? Kosa, alikuwa Sauda. Sauda ndo aliolewa pili, kisha Aisha akawa watatu. Lakini sasa walokuwa hai Aisha yeye alikuwa ni wangapi? Wa pili. Mnanifuata vizuri? Lakini min haithu tartib, kama ukichukua kwa wake za Mtume yana kuwa ngapi hapo? Watatu. Lakini waliokuwa hai yanachukua namba 2. Ina maana alikuwa na wakati mwingi wa kusikia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema zauju nabii sallallahu alayhi wasallam. Zauju, Uislam kalimatu zauj, wanafunzi, zaujatu wa zauj, ili neno kwa Kiarabu halikuwahi kutumika ila baada dhuhuri alfaradhiyin. Watu wa mirathi ndio waliongezaga hiyo taa marbuta kutofautisha mwanamke na mwanamume. Wa ila mwanamke anaitwa mke, anaitwa zauj, na mume anaitwa zauj. Sentence au phrase ndio itakuja kuwatofautisha. Lakini ukisema zauja tu, nitafika najua kuwa wewe unataka kunipeleka kwenye mirathi, kwa sababu maneno yanaweza yakanifanya mimi ni kuhukumu hata kama hujatamka undani wako. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo neno zauju linatumika kwa mwanamke na mwanamume. Likitumika kwa mke ndani ya sheria, anakuwa kuna alaqatu insijam, kuna uhusiano mkubwa baina ya mume na mke. Mnanifuata vizuri? Yaani watu wakiwa na uhusiano mzuri ndani ya nyumba inakuwa ni zauji. Ndio maana utasikia zaujatu nabii sallallahu alaihi wasallam, azwajuhu, sawa, inakuja. Lakini watu wakiwa hawana uhusiano mzuri, Mungu hakuwahi kutumia zauji. Mwenyezi Mungu anasema daraba Allahu mathala mraati Firaun, na aya nyingine ikasema mraatu Nuh. Palikuwa hakuna insijam, palikuwa hakuna uhusiano mzuri. Ndio maana alitumia neno imraa, mwanamke. Zauju nabii sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapozungumza mke wa Mtume, dalili ya moja kwa moja ya kuwa ndoa mama ummahatul mu'minin, wa mama wa waumini, mama, yani ndoa tu. Kuna dhambi katika dini Mwenyezi Mungu aliitajaga, haijawahi kufanyika duniani na haitafanyikaga mpaka kiyama kinafika. Hiyo dhambi ni kuoa wake za Mtume. Mwenyezi Mungu alisemaje? Wala antankihu azwajahu min ba'dihi abada, msiowi wake zake baada ya yeye kufa. Wake zake walishaga kufa. Mliwahi kusikia mke wa Mtume anaolewa na mume mwingine? Mungu alisema ni katika madhambi makubwa makubwa, lakini haijawahi kutendeka kwa sababu Mungu aliziwia. Allah subhanahu wa ta'ala aliziwia lisitendeki hili. Kwa hiyo mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake zake alooa Mtume aliyafanya akdi, alioa wake wangapi? Ajibuni. Akhir wahid, 13 ndo alioaga.
Fatallaka ithnatayn. Ndakuja huko, akawapa talaka. Alifanya ndoa na wake wangapi? 13. Akatoa talaka kwa wake wawili, hao wakaenda. Hao walifanya nini? Waliondoka. Umoja ni Juwainia, huyu anatambulika, ametajwa katika kitabu Rahiqul Makhtum na vitabu vingi vya sira ametajwa tajwa huyu Juwainia, na mwingine ni Mraatun min Bani Kalbi, na yeye aliachwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akabaki na 11. Hawa ndo zaujatu nabii sallallahu alayhi wasallam, wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hawa wake za Mtume wawili walikufa yuko hai, Khadija na Zainab ummul masakin. Huyu alikufa, Mtume akawazika. Ina maana waliomzika Mtume, yani waliokuwa hai walibaki ni tisa. Hawa tisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo ambayo yalijitokeza, huwezi ukaishi katika ndoa, hatujafika mbinguni ndugu zangu. Hapa duniani lazima kuna siku tutakwaruzana, ni jambo la kawaida tu. Ukisikia mtu anataka kuishi yeye ni mweupe, wewe sijui huyo hamtampata duniani. Kuna mtu anakataa kuwa mimi nimekosa mwanamke wa kuoa, wewe unataka mwanamke kutoka mbinguni. Kaoe tu, hayo mengine utayajua huko mbele. Kuna mtu akitaka kuoa anatizama, mimi nataka mwanamke familia yake ni nzuri. Mambo gani haya? Mtume aliyoko Abu Sufiani na ndio kiongozi wa washirikina. Wewe kaoe tu, uanze kupambana kulingania mwanamke mpaka anyoke. Hayo mengine utayajua huko baadaye. Akiwa hatuna dini, wewe nenda ukaoe. Ndugu zangu, hawa tisa waliobaki ndio walimzika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alamuhunna, na msomi mkubwa katika wao ni Aisha. Msomi mkubwa katika wao ni nani? Ni Aisha. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Aisha anasema sasa, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-asra, alikuwa akiswali al-asiri. Waislam, swala ya al-asiri Mwenyezi Mungu aliita al-wusta, swala ya kati. Swala ya kati. Mwenyezi Mungu alisema hafidhu ala salawati wa salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Jamani, mjitahidi muilinde na muhifadhi sala ambayo hiyo swala ni ya kati. Katika kisomo cha Aisha alikuwa anasoma katika riwayat, lakini ni riwaya shadha, hafidhu ala salawati salata al-asri, hafidhu ala salawati wa salati al-wusta salati al-asri wa qumu lillahi qanitin. Alikuwa anasoma hiyo aya hivyo Aisha, lakini ni qiraa shadha, usiisomi wewe hichi kisomo. Na hicho kisomo kinapatikana katika kitabu Ulumi al-Qur'ani, waliitaja qiraa ya Aisha. Ndugu zangu Waislamu, laasiri ni swala ya kati, na Mtume amesema yeyote ambaye hatoswalia laasiri msikitini, hatoswali swala ya laasiri, habitha amaluhu, matendo yake yote yanakuwa ni zero. Sasa hapa tutazame, mnajua Waislamu kuna watu wanajipeleka kwa Mungu wao wenyewe na kesi, walishakula sawabu zao zimeisha. Sasa unakatalia ni kuswali swala ya laasiri. Mtume, yani maneno ya Mtume mtaona katika kitabu wakati utafikia katika swala. Sasa tunaanza kuzigusi moja kwa moja. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia mnajua kama malaika wanabadilishana katika hizo nyakati, yataakabuna fikumul malaika, wanabadilishana kwenye swala ya alasiri. Kwa hiyo kana yusalli al-asra, alikuwa anaswali swala ya alasiri. Kisha washamsu fi hujuratiha, na jua linagonga au linaingia kupitia katika vyumba vyake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kabla an tazhar, kabla halijadhihirika. Fi hujuratiha, ndugu zangu, maana ya kudhihirika hapa ni kwamba kabla halijakuwa na kule kudhihirika kwa Kwa wekundu. Nasikika vizuri? Hivi jua likitaka kuzama, hamuonagi isfirar, rangi ya njano, kuna wakati inakuja nyekundu, sawa? Ndio anakusudia mtunzi wa kitabu. Ndugu zangu Waislamu, jua likiwa ala mayalan, likiwa limemili, haliwezi likapiga kwenye utosi wako, sawa? Ina maana liko pembeni. Likiwa pembeni, zile dirisha ambazo ziko huko, hata hapa kwenye swala la asili jua linaingia, kwa wale ambao watakuwa linaingia. Kwa hiyo haya ndiyo alikuwa akiyakusudia. Ina maana usithubutu kuswali swala ya alasiri jua halijamili, jua halijamili. Kwa anataka kuambia kuwa wakati wa swala ya alasiri inda mayalani shamsi, wakati jua linakuwa limemili. Na hapa ni dalili ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vyumba, alikuwa na vyumba. Kama alikuwa na vyumba alikuwa nani? Na nyumba. Na hapa ndipo mtaona ile nafasi yote ambayo mnaona kuna msikiti ilikuwa ni ardhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ishtaraha min hurri malihi, alinunua Mtume kwenye pesa yake. Kuna mafunzo ambayo yanatoka si sahihi. Mtu anasema hii dunia tunaitafutia koni. Haya mafunzo ni mafunzo sio sahihi. Mtume alinunua ardhi na sio moja. Alikuwa na ardhi Kuba, alikuwa na shamba ambalo linaitwa Ardhu Fadak kule Khaybar, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na alikuwa na vipando tofauti, alikuwa na punda, alikuwa na duldul ambaye ni farasi yake na kadhalika, alikuwa na naqatuhu, alikuwa na ngamia yake inaitwa naqatul qaswa. Kwa hiyo hivi vyote kana yaktaniha Rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anavitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unapoleta mafunzo yako yatazame. Mtu anaharamisha dunia hii sio yetu. Nani alisema kuwa sio yetu? Qul hiya lilladhina amanu khaliswa, dunia ni yetu, na Mwenyezi Mungu anasema ni ya waumini. Wewe itumie tu vizuri. Akikupa itumie vizuri. Utavaa vizuri, utaishi vizuri, utatembea vizuri, usendi kwenye haramu. Usendi kwenye haramu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni istimbat au ni faida tunapata kuwa kauli ya Aisha inasema jua lilikuwa likipita katika vyumba vyake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Bitaibata rasmun linabiyyi wa mahadu munirun wa qad tafu rusumu wa tamhadu biha hujuratun kana yanzilu wastaha min Allahi nurun yustada wa yuqadu. Anasema ukienda Madina utakuta kuna alama za utume ziko pale. Anasema Ahmad Shauqi, Hassan, utakuta kuna alama za utume ziko pale, na utakuta pia kuna vyumba vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi vimebomolewa tu vikaingizwa msikitini, kwa sababu mtume harisiwi kitu chochote, Allahumma illa al-ilm, isipokuwa elimu. Kwa mtume alikuwa na vyumba, mtume alikuwa na ardhi, mtume alikuwa na vipandwa, mtume alikuwa na vitu ambavyo anatumia, lakini wallah hakuwahi kuvitumia katika kinyume na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa anavitumia sambamba na jinsi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inataka atende. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hadithi ambayo tumesoma leo ya Urwa alipokea kwa Aisha. Lakini tu ningependa kukumbusheni, mkumbuke sahaba anapozungumza, sahaba anapotenda ni dalili katika dini, ni hoja katika dini. Ndio maana kuna vitu ambavyo ukitafuta dalili zake mtu anakuja anakuambia nipe aya. Dini ya Kiislamu haikujengekea kwenye Qur'ani tu, ilijengeka kwenye vitu. Moja, Qur'an; mbili, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha hivyo vitu viwili vikatutaka, jamani, kuna vitu ambavyo lazima mfate. Ndio na maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nini, na wale waliotangulia katika qurunul mufaddala, katika karne zilizokuwa bora. Karne zilizokuwa bora kila thnatai zilitajwa kuwa mbili, wengine wakasema ni tatu, na karne ni miaka 100. Karne ni miaka 100. Wallahu ta'ala alam. Naktafi bihadha wa nujibu ala silatikum. Tutosheke na haya na tujibu kama kuna maswali tuulize, na kama hakuna tutazame kama tunaweza tukasoma hadithi ya pili, lakini la dhunnu anna alwaqta yas'a, sidhani kwa wakati unaweza ukaturuhusu. Naam.
Alihukumu dunia atajulikana, nao makafiri wanamjua, so tu sisi. Yani Mtume salikufa, aliyochukua utawala nani? So lazima uende shuleni hayo, utamjua tu, hautaki utake, utamjua. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuwa dini yukhalidu tarikh ar-rajul, dini inafanyaga historia ya mtu ifanye idumu. Waislamu, hizi nyakati ambazo mnaziona hazikupangwa na watu, hazikupangwa na watu, zimepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza alichokisema Jibril baada ya kuwa amemsalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alisema hivyo ndivyo mtafanya, na Mtume akasema bihadha umirtu, na mimi nimeamrishwa hivyo, nimeamrishwa hivyo. Waislamu, swala tutaziswali kwa wakati wake. Kuna hadithi moja mtaiona katika kitabu Nailul Autar, inasema jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina salataini bighairi udhrin, alikusanya Mtume swala mbili bila udhra. Hadithi ambayo Mashia wanaipenda sana, Mashia wanaipenda sana. Hadithi inasema alikusanya sala mbili bila udhuru, bila sababu yoyote. Lakini hiyo hadithi Imamu Shaukani alikuja kufasiri hiyo hadithi, anasema Mtume alichelewesha wakati na akaleta nyingine swala kwa wakati wake wa mwanzo, zikawa zimeambatana, ule aliyochelewa akaona kuwa zimechangwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia tutazisoma hizo hadithi, kwa sababu sababu za kuchanga swala ni zile ambazo zinafahamika. Hadithi ya leo ni hadithi ya Urwa, aliyopokea ni Urwa. Waislamu, miji mikubwa duniani ni Makka na Madina, ndiyo miji ambayo ni mikubwa, kisha panafata Baitul Maqdis. Hii ni miji mikubwa. Ubora kama ubora mnafahamu, jamahir alfuqaha wanaona kuwa Makka ni bora, japokuwa kuna nafsi za watu zinamili kuwa Madina ni bora. Waislamu, Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwepo watu, hao watu walijikufuru na kujitahidi kulinda mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam, mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilindwa, kwa sababu Mtume alifia Madina inafahamu, na sheria nyingi ziliteremkia Madina baada ya kuwa Mtume ameshahama Maka. Alizaliwa Maka, alikaa miaka 13 akafika anatoka. Fika Madina alikaa miaka 10, fa wafatu al-Madina, kifo kikamchukua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu aliviacha Madina, kuna vitu aliviacha Madina. Acha nitoe mfano katika vitu aliviacha Madina. Swala al-Madani, kipimo cha ambacho alikitumia Mtume kilikuwa Madina, kinaitwa swala. Hii swala, kuna siku mtu alikataa, haipo. Watu wa Madina kwa sababu kanu yatawarathu, walikuwa wanarisishana, wakaitoa wakasema hii swala Madina, na zikajitokeza swala, wakawa wanatumia kwa ile ile swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipimo wakati mtu anatoa, hata huyu mwaka mkitazama zakatul fitri, kipimo chake cha huyu mwaka ni tofauti na vipimo vya miaka mingine. Hateni katika zakatu atadruna limadha? Najua ni miaka tulikuwa tunaishi Burundi, walikuwa wanapima takdira, ni kukadiria. Tuko sawa wazee wangu? Ni kukadiria. Hapakuwa ile yani nakadiria kipimo, tuweke tu, unaona, tuweke kilo 4, kilo 3, kilo 2.5, nakumbuka. Na tulisihi sana jamani, kuna swala madani isha kuja, lakini sasa aliyoileta Burundi utasemaje? Hakupata bahati ya kukubaliwa, tukawa tumeiweka ndani. Huyu mwaka tukaifikisha sasa kwa kiongozi. Kiongozi alhamdulillah, Saul Madani ndio yenyewe, akamwelekea kadhi, ni yenyewe, ni yenyewe. Na hivi ukiona tuliacha huko huko, sasa sio ya mtu,